Nikirudi humu ndani nisikukute. Namaanisha Mary. Nikirudi humu ndani nisikukute. Tena unaondoka peke yako. Frank unamwacha humu ndani.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji, bwana, leo nawakaribisha tena kwenye tamthilia bomba na safi kabisa. Leo tunapata kuona Michael akimwambia mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Mele, yaani abebe kila kilichokuwa chake na pia aondoke. Lakini mwanamama tunaona akiwa analia na kuona kama Michael kitu anachomfanyia sio kizuri. Unadhani mwanamama anawaza nini? Maana tunaona akiwa analia sana baada ya kuwa Michael inaonekana akimkazia na kumwambia beba kila kitu na uondoke na sihitaji kukuona tena. Lakini pia tukija katika upande wa pili, leo tunapata kumwona mama Sofia, na leo Sofia tunapata kuona akilalamika na kusema kwamba mwanamama anahitaji kuivunja ndoa yangu. Unadhani Semeni ana kitu gani ambacho kinamfanya Sofia aendelee kuteseka na kughadhabika na kwenda kusema kwa mama yake? Lakini pia tukija katika upande wa pili, tunapata kumwona mwanadada akiwa na mume wake ambaye tunamjua kwa jina la Frank. Leo tunaona akiwa anaomba nafasi ya kutoka walao aende akamuone dada yake, lakini sisi tunajua kuna kasiri hapo katikati. Lakini tunaona Frank akiwa ametulia na kumsikiliza mwanamama huyu. Unadhani Frank atachukua maamuzi gani? Maana tunajua kwamba anampenda sana Mel. Lakini baada ya kuwa ametoka pale, tunaona Maria akiwa amekutana na Vivian, lakini Vivian anaonekana kwamba anachonganisha sana watu wawili wale waendelee kurudiana. Lakini tukija kwa Mwamba, leo tunapata kuona akizungumza na Sofia na kumwambia, kwani wewe unataka nini? Kama ni mambo yetu inahitajika tuyasuluhishe sisi wenyewe ndani. Lakini pia tunaona Sofia akilalamika na kusema kwamba mimi ndoa yangu bado naipenda sana, lakini wewe kitu gani usichokijua ambacho kinakufanya upapalike na mume wangu? Lakini Hidi inaonekana kama hajapenda, maana anahitaji kupumzika na mke wake ambaye ni mwanamama huyu ambaye tunajua kwamba walishakuwa muda mrefu, yani wapenzi wa muda mrefu. Leo tunaona mwanamama akirudisha tabasamu lake baada ya kuwa Idi inaonekana kama anamtetea sana na ili wakapumzike pamoja. Lakini pia tukija katika upande wa pili, leo tunapata kuona kwamba Vivian akizungumza na mwanadada na kumwambia kwamba ulipokuwa unatoka tu simu yake iliingia, kwa hiyo nenda ukampe maneno haya. Lakini leo tunajua kwamba Vivian anaendelea kumkomalia mwanamama ili apate kuwa pamoja na Thomas. Unadhani itakuwa vipi? Maana huku tunarudi tena tunapata kuona mwanamama akitabasamu baada ya kuona Idi anamchana Sofia, yaani anamwambia maneno ambayo Sofia anazidi kuchanganyikiwa. La leo tunaona Sofia akizungumza na kusema kwamba kwani kuna kitu gani ambacho usichokijua na kuomba uniache nipumzike na mme wangu, kwani mimi bado namuhitaji na ndoa yangu bado changa sana. Lakini tukija katika upande wa pili tunapata kuona mama Michael akiwa ametulia na mtoto na akiwa anamwangalia na kumkagua. Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja kwenye familia yetu, na hapo ndipo utakuwa ukijipatia vigongo safi, na pia niseme asante.